Kuna kitabu kinaitwa The Simplicity and Complexity of the World. Sasa kinazungumzia vile watu wasivyofuata sheria, vile watu wasivyoamini katika jambo la mtu mwingine. Kinazungumzia vile ambavyo kila mtu anataka aondoke na cha kwake. Hasa kwenye mada kama hizi, kwanza zinatufungua akili. Nani amesema nini na nani ni nani? Unajua shida ya huko nje kwenye siasa ni nani ametoa amri. Amri ya huyo mtu ndio yenye nguvu kuliko hata sheria yenyewe. Hasa wale wa majeshini wanaelewa sheria iliyo kubwa zaidi ni atakaotamka Mheshimiwa Rais. Hizo zingine zilizoandikwa kwenye kitabu wala hazina maana sana. Ndivyo ilivyo kwenye theolojia, kama walivyosema wengi ama tulivyosema wengi, ya kwamba ni elimu juu ya Mungu, ni kumjua Mungu na tabia zake, ni kumjua Mungu alivyo na sura yake. Kuna mmoja tulibishana sana, wala hatukuelekezana, tulibishana. Hasa mara nyingi nasema ukiwa mtheolojia hatubishani, ila wewe unatetea, unakuwa apologetic. Tetea unachokijua, usibishane. Huko kwenye siasa watu wanabishana. Watu wengi hapa tumesema na wengine mmeendelea kusema kwamba labda kuna kila mtu ana jambo lake, anasimamia hili, anakwenda anasimama hili, lakini tukija kama wanatheolojia na theolojia yetu ikatusaidia kwenye jamii, ni ukweli kwamba kanisa litapona, jamii tunayoiongoza au tulio nayo itapona, nchi na serikali itapona. Siku moja kwenye chuo hiki tulikaa, ilikuwa mwezi wa ngapi ule, wa sita kama sio wa tano, tukakaa na wanafunzi. Mwanachuo mmoja akasema tuombee taifa, kuna jambo liko hivi na vile, tuombee. Tulipoliombea, mwezi mmoja baadaye ndio mambo yakafumuka, tukaanza kuyasikia, lakini tuliomba. Sasa theolojia kama ni elimu juu ya Mungu, ni elimu kumjua Mungu na vile alivyo na tabia zake. Maana yake sisi kutusaidia kwetu katika jamii ni kutembea na elimu juu ya nani? Basi tukitembea na elimu juu ya Mungu, maana yake chochote kitakuwa, maana Yesu ndio chanzo kila kitu. Tukitembea hicho nacho tutakuwa vizuri. Kwa hiyo wateule na watumishi wa Mungu mliopo hapa kwenye forum hii, kwenye mdahalo huu wa theolojia, imesaidia nini kiroho na kimwili kwa watumishi katika jamii? Kwa nini imekuwa watumishi? Kwa sababu watumishi wana kauli. Watumishi wakisema wamesema. Ameongea profesa pale akasema huko kwingine madhehebu mengine yana mpaka viongozi wao mapapa ni wababa watakatifu, wanaheshimika. Leo hii wewe ndio askofu mkuu wa kanisa hilo, heshima ile vipi unaipateje? Ukiipima na ile wanaoipata papa, vipi inaelekeana na papa? Lile dhehebu alilikuta, wewe umelianzisha na bado umeendelea kusema, lakini vipi heshima ikoje?
Asante Dr.
Kwa hiyo unakuta kwamba kumbe na mimi ulinipa dakika siku.
Una dakika mbili.
Sasa profu, niseme tu karibu sana umalize. Asante sana.
Bwana asifiwe. Hili darasa ni darasa zuri kwa sababu ni darasa linajifunza ufahamu juu ya Mungu.
Mungu ndio kiumbe cha pekee duniani ambacho, duniani na mbinguni, ambacho hakina demokrasi. Unasikia? Mungu ana kitu kinaitwa theokrasi. Kwa hiyo ni lazima kila kiumbe kijifunze juu ya Mungu. Kikishajifunza juu ya Mungu, Mungu atakiletea ufahamu wa kujitambua sasa wewe ni mtu. Sasa watu kwa sababu hawana elimu juu ya Mungu, hawajijui wao ni wanani. Nilete swali lingine. Tunaongea juu ya kanisa. Tunapoongea juu ya kanisa, tuna maana ya kwamba tumegusa ulimwengu. Na kanisa ni mradi mkubwa ulioinuka juu ya miradi yote ya dunia. Simuona watu wanaishi tu juu ya kuuza nyimbo tangu umezaliwa na mpaka utakapokufa. Nyimbo za Mungu tu hazitakosa market. Kwa hiyo neno la Mungu tangu mwanzo mpaka mwisho halitakosa market. Kwa hiyo fanyeni biashara hiyo kama hamjui. Sasa tatizo limekuja wapi? Tatizo limekuja kwamba watu wamegeuza kanisa kuwa modern. Wameshindwa kusimamisha kanisa kama maandiko yanavyosema, kanisa libaki new, liwe jipya kila siku. Sasa kama kanisa linahitaji kuwa new, basi kila Mkristo awe new, asiwe modern. Kwa hiyo tuna modern Christian ambao wanasema hivi, kuoa wanawake wengi sio vibaya, lakini waoe kwa muda fulani fulani. Unaona, usikilize sasa. Uwaoe kwa muda fulani fulani. Ukioa huyu unamwacha, alafu unaoa mwingine. Makanisa haya yapo ni makubwa sana. Kama nyie hajafika hapa, yapo hapa karibu tu, yapo hapa. So don't you see now the consequence? Watu wanatafuta kuwa modern wakati Mungu anasema tuwe new. Ndio maana neno kuokoka limeshinda watu wengi kulikubali. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kuingia kwa Mungu bila kuokoka. Wokovu ni kuonekana new, mtu mpya, sio yule mtu wa zamani. Kuna mhubiri mmoja amefika hapa akasema asili ilitangulia Mungu, kwa maana ya kwamba utu wa kale upo. Niongee sasa kitaalamu. Mwanadamu yeyote anapozaliwa duniani anashuka mikononi mwa shetani. Shetani ndiye mwalimu wake wa kwanza. Ndio maana wanasema mtu hawezi kuokoka akiwa mtoto mdogo, kwa sababu hajajua alichoamini. Kwa hiyo kila mdogo anakumbatiwa na shetani, kwa sababu watu wote hapa mlipo tumezaliwa ndani ya mila. Inawezekana ni mila ya Kikristo mamsivyojua. Inawezekana ni mila ya kipagani, lakini zote ni mila. Kwa hiyo hivi mnavyosikia Ukristo, Yesu kuja hapa duniani alikuja kama ufunuo. Yeye hakuja kama dini. Dini ni mila za wanadamu kumtafuta Mungu, lakini ufunuo, Mungu ameshakuwa pamoja nasi, Emmanuel. Haleluya jamani. Sasa kwa hiyo ni hatari, ujinga wa kipagani umevamia kanisa, kwa sababu watu wameshindwa kukaa ndani ya theolojia. Wamekubali theolojia iwatenganishe na Mungu. Kwa sababu mtu anasema Sisi wa Assemblies. Lakini unamuuliza, nyewe wa Assemblies ni wanani? Si ndio? Hata wengine nikiwauliza maswali hapa, mzee nyinyi ni wanani? Gospel Christ Church. Aha. Nyie mnalia? Aha. Kwa nini mnalia? Umeona? Sasa unaona vitu hivyo. Kwa hiyo hiyo theolojia inaanza kuwatenganisha. Wakati kumbe ufunuo hawa walivyopokea wamefunuliwa na Mungu wanabarikiwa. Haleluya. Mbona muoni na hamjui? Hakuna kitu ambacho kingewatenganisha na theolojia, kwa sababu theolojia should be number one as a teaching to everybody. Unaona? Awe ni mfanyabiashara afundishwe theolojia, awe ni Mkristo afundishwe theolojia. Sasa hivi watu wanaojua huko nchi zilizoendelea hawezi kuajiri mtu ambaye kwenye transcript yake hakuna somo la dini. Hawezi. Kwa nini? Aha, mumeona jinsi hata serikali yetu imefanya. Sasa hivi wana take reverence mbele ya bunge, wanaomba juu ya Mungu. Mnaona? Kwa hiyo mwe mnaelewa hakuna kitu kilichoinuka kikubwa duniani kama Mungu, kama theolojia inayojifunza, inayoleta watu kufunuliwa juu ya Mungu. Kwa hiyo tusibaki modern, tuwe new. Modernization itakuja, lakini isitukumbe ikute tuna misingi. Ndio maana tunasema shuleni hivi, mtu asome elimu yote ya msingi. Vyuoni tunaenda kuvuruga watoto kule. Hey, tuna maswali tunawauliza, wewe unaamini ni kweli hilo jambo? Andika critique juu ya hilo jambo. Hivi mwanamke ni nani? Oh, mwanamke yuko hivi, yuko hivi. Aha, sio kweli, huyo sio mwanamke. Anashangaa, siku zote aliambiwa mwanamke yuko hivi na alimuona yuko vile, basi tayari amepewa challenge juu ya mwanamke, naye anakubali kwa sababu akili ina evaluate, akili ina evaluate. Umeona eh? Sasa kwa hiyo nataka kuwasihi muwe na masomo ya msingi, na masomo ya msingi yawe juu ya Mungu. Haya masomo mengine yanakuja, lakini kila yakifika unaangalia unasema mimi nimejifunza juu ya Mungu, ili nitafanya, ili nitafanya, ili sitafanya. Kama hamna kupambanua roho, roho ile ni ufahamu, roho ni elimu kama mjui. Hampambanui. Kwa nini hampambanui? Kwa sababu mmedharau, hamna msingi wa elimu juu ya Mungu. Kwa hiyo tupende sana Mungu kama elimu ya msingi ndani ya maisha yetu. Hakuna mtu ambaye hana elimu ya Mungu atakayekubalika baadaye, kwa sababu tunakotafuta kukubalika, tukubalike mbinguni pia. Mbona mnapenda porojo hapa duniani ili mkubalike, si ndio? Sasa kwa nini msipende utakatifu ili mkubalike mbinguni? Kwa hiyo sisi lazima tufanane baba yetu. Na wapa angalisho, nataka kumaliza. Kuna vitu viwili hii kuwa modern imeleta duniani. Imekuja kuondoa neno Mungu katika maisha ya wanadamu, nimekuja kuondoa neno baba katika maisha ya wanadamu. Sasa inataka kuwatifua, kuwaharibu. Ni wasomi lakini wa hovyo hovyo, wasomi wa ovyo, ni wasomi lakini hawana mwelekeo, ni wasomi lakini hawana maadili. Ndio kitu kimekufa ndani ya nchi hii. Maadili yamekufa kwa sababu watu sasa hawana baba na hawana Mungu, na maneno mawili yale yameibiwa kwenu. Kwa hiyo hatuhitaji katika chuo hiki mtu ambaye hatakuwa na Mungu na mtu ambaye hana baba, hatutaki.
Mfahamu hivyo. Kwa hiyo Mungu anabaki katika maisha yako na Baba anabaki katika maisha yako. Mlirudishe hilo, msichanganyikiwe kabisa. Theolojia na siasa ni vitu viwili tofauti. Kama hapa kuna maaskofu, ninashukuru, lakini angalia sana wewe kama ni askofu, usiwe mwanasiasa. Msifikiri nachukia siasa, lakini usiwe mwanasiasa. Utashindwa wapi waelekeze watu waende, kwa sababu utakuwa ni mtu wa propaganda. Wakati Yesu amesema ukweli ubaki ukweli, na mkiujua ukweli utawaweka huru. Sasa ukweli umetoka, mumekuwa ndani ya vifungu, mumefungwa, mmekuwa binded, mnakuwa mnashindwa kueleza dhambi kwa jina lake, kwa sababu mnafikiri mkitaja dhambi kwa jina lake mnashindwa kuonyana nyinyi kwa nyinyi. Kwa hiyo tuepuke hili jambo linalotutenganisha na Mungu na hili jambo linalofuta Baba katika maisha yetu. Tunapokosa hivyo vitu viwili, maadili yanaporomoka. Kwa sababu mfahamu hivi, baba ni sheria, mama ni upendo. Hakuna siku mama ataweka sheria, mama tabaki mwenye upendo. Baba atasema mwanangu anaingia hapa saa 2 au ameingia saa 2, watu hao wamekula chakula. Sasa mnajua ule umri wa uhuni ule, miaka sijui mingapi mnaifahamu. Mtoto anachelewa kuingia saa 2. Sheria ya baba iko pale pale. Mama anamwambia we usiingilie mlango, ingilia mlango wa nyuma. Baba yako ameshasema hakuna kuingia kabla ya saa 2, na ugali huu nimekupa, funika, kula kabisa haraka. Unaona, sheria inajengwa, sheria inabomolewa. Kama hamuelewi. Sasa kama hamtafahamu hii ya kwamba tujenge ubaba ndani ya maisha yetu, tujenge Mungu tumrudishe ndani ya maisha yetu, ndio ile kuzingatia theology ijenge jamii yetu. Mtu aliyesoma theolojia akifika polisi, wanaambia wale wengine wote, ondokeni, huyu abaki. Huyu ni mtu wa Mungu alafu ameenda kupigana ba, huyu abaki hapa, ni kesi iko juu yake huyu. Si wanajua kule, yeye anajua, alafu wale wengine hawajui. Kwa hiyo ninyi mliosoma mmefunuliwa kitambaa cha kujua kwamba mabaya katika taifa hayastahili. Msimamie mema kila siku. Mseme vizuri rais, mseme vizuri viongozi, msiwe watu wa kubeki bite. Kwa hiyo mkiwazungumza vibaya ndivyo na ninyi kazi yenu iko na haribika, kwa sababu hawezi kusimikwa kiongozi yeyote katika nchi hii bila wewe kusimama pale. Sasa leo wewe ndio umekuwa mtu wa kunongoneza vibaya juu ya rais. Wewe ndio umekuwa vibaya wa kunongoneza vibaya juu ya mbunge. Wewe ndio umekuwa unanongoneza vibaya juu ya katibu kata. Wakati wewe ungefika ukasema maovu haya yanafanyika haya na yalaani kwa jina la Yesu. We utaona tu wanaanza kusema wanatubu, si wanapiga mgoti.
Asante Prof, una dakika moja sasa.
Kwa hiyo mimi sitaki kuchukua muda wenu, lakini nimewaachia mambo haya mawili. The church should remain new, not modern. Hakuna kanisa la kisasa katika maisha. Kanisa ni lile lile Yesu alilikusudia kuwa. Na mwanadamu asipoteze Mungu katika maisha yake. Asome elimu juu ya Mungu na ajue Baba. Basi mbarikiwe.
Mimi naitwa Professor Lucas N Wakaruti, maana yake ile N na stand on nyoka Wakaruti. Ni Vice Chancellor, tena Chancellor wa chuo hiki cha East African Bible College Seminary ya hapa Mbeya. Lakini kilichonileta hapa, namshukuru Mungu kwa sababu ya mada hii inayoongelewa kwamba elimu ya theolojia imesaidiaje watu kiroho na jamii. Ni kweli watu msingi wa kwanza ilikuwa wajifunze theolojia, kwa sababu theolojia ni kujifunza juu ya Mungu. Sasa ukiwa ndio mwanzo wa watu kusoma juu ya Mungu, ingekuwa ndio chanzo cha kila familia kujua juu ya Mungu. Na kama watu watajua juu ya Mungu, wataamini juu ya Mungu, kwa sababu ndio yale yatakayoongelewa. Na kwa mfano unaotolewa wazi kwamba maadili yameshuka ama yameporomoka katika nchi hii kwa sababu viongozi wamekuwepo, lakini hawakufundishwa juu ya Mungu. Wamejifunza vitu vingi, kwa mfano biashara, ujanja na nini na nini. Hayo yote yakaingia na zikawa ndizo imani walizozishika katika maisha. Lakini kuanza na Mungu, kujua Mungu, elimu ya Mungu ikiingia ndani ya mtu, yule mtu ana kitu wanaita reverence, ana uoga juu ya Mungu na juu ya vitu vya duniani. Ndipo anaelewa Mungu anamfundisha kuiba ni vibaya, kusema uongo ni vibaya, kuzini ni vibaya, kumtukana mtu ni vibaya, kutokuheshimu aliye mkubwa ni vibaya. Hiyo yote ni elimu ya Mungu ambayo ndiyo theolojia. Sasa tukirudi tunapoongea kwamba watu wa Mungu ama viongozi hasa wa makanisa, isingefaa wawe wanasiasa, kwa sababu tumeanza kuogopa anapokuwa mwanasiasa anaingia ndani ya porojo, anajenga hoja za uongo. Uongo kwake inakuwa ni chakula. Anaingia katika njama ya kumwangusha mwingine kwa uongo, kumpakazia mtu huyo ana kesi hii, ana kesi hii, ili waweze kumwangusha. Sasa tunaona kama Roho wa Mungu anatoka inapokuwa siasa. Wanasahau kwamba mtu anaweza kuwa kiongozi bila kuwa mwanasiasa. Kwa mfano Musa ama Moses ni kiongozi bila siasa. Kwa hiyo na tunajua sasa hivi mwanasiasa hana maadili, lakini kiongozi aliyeitwa na Mungu ana maadili. Na ndio maana maadili kimekuwa ni kilio cha nchi hii, kwa sababu wanasiasa hawatumii maadili, wanatumia porojo, propaganda kwa kuhusu maisha. Kwa hiyo ndio maana niliweza kusema hilo la viongozi ama maaskofu ama wachungaji wangeachia siasa washiriki wao. Ni kama vile mimi kuwa mwana Yanga, ninaweza kuchukia washiriki ambao ni wanasimba. Kwa hiyo ndio maana kiongozi wa kanisa angekuwa huru na siasa, kwa sababu yeye ni mshauri wa wanasiasa, kuwarudisha kwenye msingi wa mapatano. Hata inakuwa ni shida unapoona kanisa limeanza kusuluhishwa na mahakama ya wamataifa. Sasa wamataifa wanashindwa nao waende wapi? Kwa sababu sasa kama wewe ambao unamjua Mungu na Mungu ndio mwenye suluhisho lote, na wewe sasa unaenda kusuluhishwa na mataifa, lazima unaona kwamba anaanza kutoa hata anayerushwa, mumfunge fulani bwana, kiongozi fulani atoke pale. Kwa hiyo ndio maana tumeongea juu ya hivyo. Lakini kama watu watajirudisha wakakubaliana na neno la Mungu kwamba wawe wapya, wawe new, wasiwe modern, inawezekana baadaye kukaonekana watu ambao watafanya hiyo politics, lakini watakuwa wameokoka, lakini watakuwa wamejua, watakuwa wameogopa Mungu.
Kwa sababu mwanasiasa kumzingishia mtu mwingine ni kitu rahisi tu. Mwanasiasa kumtukana mtu mwingine ni kitu rahisi tu. Mwanasiasa kuzua ugomvi ama kuzua kesi ni kitu rahisi tu, lakini mtu wa Mungu hivyo vyote anaviogopa. Ninaposema juu ya kwa sasa hivyo ni kwamba vitu hivyo vimetapakaa, kwamba kumzingishia mtu inakuwa ni kitu rahisi tu, kumzushia uzushi ni kitu rahisi tu, lakini mbele za Mungu ni kitu kigumu, ni kitanzi unajiwekea shingoni. Kwa hiyo ninawaombea watu na kuwasihi warudi kwenye theolojia. Theolojia inasaidia watu kukua kiroho, kwa sababu unapojua juu ya Mungu na Mungu kama roho, basi na wewe pia unapata kuwa na nguvu za roho wa Mungu. Lakini inapotokea kwamba watu wameshindwa kujua theolojia, hawawezi kukua kiroho. Nimelisema hilo kwa sababu limeziwia maendeleo. Imekuwa sasa kila mahali palipo na watumishi wa Mungu pana migogoro, kwa sababu siasa imeingia. Umeona, kila palipo na Mungu hapana migogoro. Sasa tumeona kama kukazana na siasa kumeleta tatizo kubwa kwa watu kutokukua na kuendeleza nchi. Unaona, mambo ya kuwa mahakamani kila wakati yanapoteza muda, yanapoteza fedha, yanapoteza uaminifu, yanapoteza upendo, yanaleta chuki. Sasa hatukuitiwa chuki, hatukuitiwa kesi, tunaitiwa kuwa pamoja, kuwa wamoja, tuwe kama vile wao wenyewe ni umoja, lakini unakuta umoja umekosekana.
Asante sana. Okay.
Mimi ninaitwa Joka kwa sababu ninachukua mfano wa kusema siwezi kuwa ni nyoka wa kwanza. Yesu ndiye nyoka wa kwanza, lakini ni nyoka wa shaba. Na Yesu aliinuliwa kwenye mti jangwani kama nyoka. Aliyeitizama ile nyoka iliyoinuliwa mtini jangwani alipata kupona. Kwa hiyo watu bado wana dhambi ya asili inayowafanya wasikie uadui katikati ya kitu kile, kitu chenyewe kile Mungu alikijua mapema. Ndio maana uliona Musa alileta fimbo, na ile fimbo ya Musa ikageuka nyoka, na ile nyoka ikameza nyoka wengine wale watumishi wa Farao. Kwa hiyo mimi sina ugomvi juu ya kitu hicho, nimeona tu tayari kwamba Mungu amesema iweni na busara kama nini? Kama nyoka. Unaona eh?
Karibu.
Asante sana. Kwa jina langu naitwa Mchungaji Lucas Theonest Mpinzile, natokea Dar es Salaam. Kama nilivyosema ni mhitimu wa masters, lakini katika mdahalo wa leo kwa kweli nimejifunza mambo makubwa sana ambayo nimeyabeba leo, na hasa ukija kuangalia profesa alipokuwa akija na maswali yake yale karibu takriban kama matatu manne, imenisaidia sana, imenifungua sana katika namna ya kuelewa habari ya Mungu na kumapproach, na hasa na pia napokuwa nimetoka chuoni na kwenda kukiapply kwenye jamii ama watu wale ambao wanazunguka katika kanisa lile. Kwa hiyo nimejifunza mengi sana, lakini nimejifunza kwamba lazima nikitoka hapa haya niliyoyafundishwa katika hali ya nadharia, basi niende nikayaweke kwenye uhalisia ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo nitayaweka kwenye uhalisia na nimwombe Mungu anisaidie niweze kufanikiwa katika hilo.
Asante. Naitwa Mtume na Askofu Abihudi Adewelo Simkoko, ni kiongozi wa kanisa la Jehovah Nisi Pentecostal Tanzania. Niko katika jiji la Mbeya, namtumikia Mungu hapo. Kuhusu mdahalo huu wa wanazuoni tuliokuwa tumekusanyika hapa, kwa ujumla nimejifunza mambo mengi ya kithiolojia kwa kiasi kikubwa. Kwanza tu neno lenyewe theology ni elimu kuhusu Mungu. Kwa hiyo kutokana na hayo tunajifunza elimu kuhusu Mungu. Sasa ina upana wake, ina mambo mengi.
Nimejifunza kuwa katika Mungu kwanza kuna mabadiliko makubwa, lakini pia katika elimu kuna mabadiliko makubwa ya kuhama kutoka ufahamu mmoja kwenda ufahamu mkubwa zaidi. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya elimu hii, na pia ninachukua nafasi hii kwa ajili ya kumhamasisha mtu mwingine yeyote ambaye ananisikiliza ama kunitazama katika chaneli hii kwamba nakualika kwenye chuo cha EABCS ambacho kiko jijini Mbeya, lakini pia kinaweza kuwafikia watu mahali popote walipo. Ndio maana mahafali hii imekombaini watu karibu maeneo mengi kutoka Tanzania. Kwa hiyo ninachoweza kukuhamasisha mchungaji, mzee wa kanisa, mtumishi yeyote, waimbaji na watu mbalimbali wenye nafasi wanaowiwa kumtumikia Mungu, ninawashauri kwamba wangejiunga na chuo hiki kwa ajili ya kuongeza maarifa na ufahamu zaidi. Unajua, unapoongeza maarifa na ufahamu zaidi, au unapokutana na mtu aliye zaidi yako kiufahamu, kwa vyovyote vile atakuongezea jambo jipya ambalo wewe hukulijua.
Mwakanyelenge. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mdahalo huu ambao umekwenda kupita wa wanafunzi wanaoelekea kuhitimu siku ya kesho. Namshukuru Mungu kwamba nimeelewa kwamba wanafunzi wameiva na walichokisema, hata hoja walioitoa, walizozitoa kwa kweli zina matunda. Wamezungumza habari za theolojia imesaidia nini au inasaidia nini kwa watumishi wa Mungu katika mambo ya kiroho na kimwili, hasa kwenye jamii. Nimegundua kwamba kumbe theolojia ni zaidi ya vile ambavyo watu tunaelewa, kwa kuwa watu wamefunguka kimwili na wamefunguka kiroho, na kwamba imesaidia sana katika jamii. Kwanza imeondoa giza. Mahali ambapo pana giza, theolojia ikipita, panaleta nuru. Katika chuo hiki siri kubwa, kwanza tunaamini theolojia ya kweli ni Roho Mtakatifu, ama ni swala la ndani la kiroho. Hiki chuo ni tofauti nafikiri na vyuo vingi kwa sababu kwanza kinaitwa East African. African maana yake Uafrika wenyewe, East Africa wenyewe au Uafrika wenyewe. Sasa tumezoea kuwa na mafunzo mengi ya kithiolojia kutoka nje, tunajifunza falsafa za watu wengine, lakini hiki chuo kina falsafa yake tofauti. Kwanza falsafa ya chuo hiki inasema kwamba servant leadership for healing the world, uongozi wa watumishi, kuwafundisha watumishi uongozi, wajue, yani wajiongoze ama waongoze, wajue kwa ajili ya kuponya ulimwengu. Kwa ile falsafa tu ya kwake inafanya tu chuo hiki kiwe cha tofauti. Kwa kimetofautisha kwa sababu kinataka kwenda kwenye uasili wenyewe, wapi tumetoka, tulipopoteza ndipo tuanze kupajenga sasa. Ile sisi Waisraeli na sisi wa Afrika ni wale wale tu, na hii nasema ni wale wale, kasome asili. Ukisoma ukiona ile Wakaldayo huku Misri, ndio unaona wanahamia mpaka Kanani. Ibrahim alikuwa huku kwa Wakaldayo, baadaye anaambiwa hamia wapi? Kwenda nchi nyingine ya Kanani, kule anaenda kutengeneza maisha upya. Kwa hiyo kwa lugha nyingine sisi wale watu na sisi ni wale wale, ni Waafrika. Kwa tunataka kurudisha sasa ile nature, tunataka kurudisha ile asili yetu, wapi tulikuwa, wapi tulipo, tunataka tuende wapi. Chuo hiki Kipo kwa ajili ya kutupeleka pale mahali, sio kudanganywa na mafundisho ya wengine tu ovyo ovyo au ya kigeni ya kupokea kutoka kwa watu wengine. Tupokee kile ambacho kweli hakika Mungu alikiruhusu. Na chuo chetu kwanza, kwa sasa tuko Mbeya, maeneo ya Nane Nane, lakini pia tuko maeneo ya Dar es Salaam Viwege, lakini pia tunapatikana mtandaoni kwa www.eabcs.co.tz. Tunapatikana mtandaoni, unaweza ukatujua vizuri huko, na wako watu wanaosoma kupitia huko tu, wako nje ya nchi, wako Zimbabwe, wako Kongo, tuko na watu wengi. Kwa hiyo tukukaribishe tu kwamba ni chuo ambacho kinapatikana hayo maeneo.